Sitaki harusi yangu iharibiwe. Kuna mzee atakuja hapa na kipara na miwani nyekundu, asiingie ukumbini.
Ah, mbona kashapita? Yeye ndo wa kwanza kaingia ukumbini na kapanga viti.
Yombo yupo ndani.
Huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Huyo ni chaguo lako.
Sijui tena furaha ya nini.
Yombo,
Nani mwenzangu?
nakuomba mara moja.
Sikuongea hapo hapo, kwani ni vya siri? Mimi ni mmeo, siuongee.
Huyu nishamjua, ananitafutia sababu, bora nimwache tu nisimjibu. We Zaituni, huyo mtoto wa kahaba kafata nini kwenye harusi yako? Nilishaukataza kuwa naye karibu, na shida ni chakula. Kama shida ni chakula, mpeni akalie nje.
Saidia kukuza ubora wa heshima Tanzania. Saidia kushushua wasiojielewa. Nitahakikisha utapokea matusi halisi yenye nembo ya Yombo Entertainment yenye kumeremeta. We bibi kizee mwenye sura ngumu kama ngozi ya mamba, mwalikigego mwenye nyota ya mazishi, kila siku lazika wanaume wako kama unatoa kafara. Hapa ulipo una ndoa 30 na ushee huo ushendo vibenteni vyako mzee, lakini uogopi magonjwa. Mabeki wa kizazi chako na golikipa wa magonjwa wameshaishiwa nguvu kwa umalaya wa uzeeni, halafu unakuja hapa na nikurupukia mimi unanitamani niwe bwanako ili uniue. Mimi ni mzee nayejielewa.
Yombo, jishikilie basi, ni mama yangu afu mbele za watu.
Kwa nini asingejishikilia yeye mwenye hila ya kalio kunuka sehemu moja? Wewe uliniacha ukaenda kuolewa na huyo Hamisi Udevu. Ukimwi ushamfyonza uloto wote, shida yako akufia ili ulisi mali eti. Wewe ndio umekaa kiasala hasara tu, umekaa kimaslahi maslahi. Nilisafiri mwezi mmoja kwenda kumalialika Mbeya huko, nikakudanganya nimeenda kuvuna, kumbe nimeenda kuvua nguo. Narudi nakuta umeshatengeneza picha ambayo umeibandika ukutani, kiuno umekibinua kama umepata ajali ya Titanic iliyokuwa inatokea Zanzibar ikazamia Kigamboni. Na ule shepu lako kama daraja la miti, umenilia vyangu ukajua nitanyamaza. Wewe ulisikia wapi? Na kujifanya unajua kuolewa, mwili umeshazoea kukesha na kupakatwa kwenye makilabu. Utaweza kulala ndani wewe? Labda upasuliwe ngome za masikio utasikie kina chino. Hapa ulipo ndoa haijakamilika, lakini unawaza talaka. Ungekuwa India wewe usingeoa. Wenzako wa India ndio wanatoa mahali wanawake. Wewe hapo ulipo umejaza tu magonjwa mwilini, bata msinga wewe.
Yombo yaishe, naomba niolewe.
Unaniomba mimi baba yako? Nipe 200,000 niondoke, utaki tubishane mpaka muda wa zawadi.
Njoo nikupe.
Nije chobingo mnipige na mabodyguard, nileteni hapa tena, mkinipa ni ili watu wawe wanaona na muoane haraka haraka. Nikienda kununua gongo zikiniwahi kichwani narudi.
Hapa ni zawadi, kula na kuondoka.
Mnipe na hela ya kusubiria.